Naam, asante sana Upendo Msuya kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Saidi Makala, karibu sana na tuanzie visiwani Zanzibar. Tamasha la kimataifa la filamu Zanzibar ZIFF linatarajiwa kuanza Julai 9 hadi Julai 17 visiwani Zanzibar katika ukumbi wa Ngome Kongwe, huku jumla ya wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani wakitarajiwa kushiriki. Mwanamichezo wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Tamasha hilo ambalo limejizolea umaarufu mkubwa kimataifa na kuvipa umaarufu maradufu visiwa vya Zanzibar lilianza kwa mchakato wa mchujo wa filamu mbalimbali duniani zilizofikia 400 na baada ya mchujo zikafikia filamu 90, huku Tanzania yenyewe ikifanikiwa kupitisha filamu zenye ubora 16. Akizungumza na Channel 10, mkurugenzi wa masoko wa ZIFF Isihaka Mlawa amesema tamasha hilo litahudhuriwa na wasanii nguli akiwemo mgeni rasmi wa tamasha hilo msanii kutoka India Kunal Kapoor ambaye ataungana na Marekani Yasiin Bey maarufu kama Mos Def katika kuwaongoza wenzao katika tamasha hilo.
Want some, till I'm come BK to a how Biggie say spread love. All Harris on the one on get 'em up. Just for that road so they can't get enough.
Jumla ya watalii wasiopungua 3,000 wanatarajiwa kuhudhuria tamasha hilo litakalojumuisha pia semina mbalimbali zikiwemo za uandishi wa makala za filamu na usahihi katika matumizi ya kamera za kisasa katika upigaji picha kutoka kwa mkufunzi wa Kimarekani.
Yako mambo mengi yatakayofanyika au yatakayojumuishwa katika tamasha hili likiwemo jukwaa la wanawake, jukwaa la watoto na jukwaa la vijana, lakini pia kutakuwa na semina mbalimbali. Moja ya semina itakayofanyika ni ile ya uandishi wa script, yani script writing workshop ambayo itafanyika kipindi cha tamasha, lakini itakuwa katika hoteli ya Island Paradise semina hii itaongozwa na wenzetu kutoka nchini Uganda, wanafahamika kwa jina la Maisha Lab. Kitu cha kuvutia katika semina hii ni moja kati ya washiriki kutoka Tanzania ambaye ameparalyze, yani amepooza mwili wake wote, lakini atakuwa anashiriki katika uandishi kwa kutumia ulimi wake akitype kwenye kifaa kinachofahamika kama iPad.
Asante sana Ezekiel Mwambopo. Kumbuka tamasha hilo hukutanisha watu mbalimbali, wasanii wenye uwezo mkubwa sana, hivyo mnakaribishwa mjini Zanzibar. Tuachane na habari hiyo, tunaambiwa naibu